Kuna namna unavyojiona ndani inaweza ikakuzuia kufikia hatima kubwa ambayo Mungu ameiweka mbele yako. Kwa hiyo ni lazima ufanye tathmini, ujipembue, uangalie ndani yako wewe unajitazamaje, unajionaje? Unajiona mtu mwenye nguvu, unaweza kufika mahali, au kuna vizuizi fulani unaviona vinakufanya ushindwe kufikia hatima fulani. Ukisoma katika Waamuzi sura ya 6 aya ya 14 na ya 15, tunaandikiwa maneno haya kwa habari ya Gideoni. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Unaona namna ambavyo Gideoni alizuiwa na hali iliyokuwepo kwenye familia, ambayo kimsingi yeye alianza kuitafakari ndani. Alikuwa anajiona ya kwamba kwanza jamaa yake ni maskini katika Manase, hawana utajiri, hawana uwezo. Kwa hiyo inamzuia kufanya vitu ambavyo pengine kimsingi anaviweza, lakini haka kakitu kamoja tu, namna anavyojiona, anasimama, hawezi kufanya kitu. Anasema na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo akijihesabia anajiona mimi ni mdogo, ninao kaka zangu. Kwa hiyo amekaa anasubiri wao wafanye, kama hawafanyi anaendelea kutulia. Na sisi wengi tunapita kwenye mitazamo ya namna hiyo. Kuna vitu hapo ofisini kwako, kuna namna unajitazama. Kwa sababu hiyo, hata kama uwezo unao, umeusubirisha. Kumbe ilikuwa ni saa ya kudhihirisha ili baraka ziwepo ofisini, ziwepo kwenye biashara, ziwepo kwenye familia. Pia mahali popote kwenye maisha, ukiwa una mtazamo wa namna hii, huwezi kupiga hatua. Unajiona maskini huko ndani, maana yake unajikatalia mwenyewe kufanya mambo ambayo kwa hakika kabisa unayaweza, ila kinachokusimamisha usiyafanye ni vile tu unavyojiona. Badili mtazamo wako wa ndani ili uweze kufanikisha mambo makubwa katika maisha yako, na Mungu akutie nguvu.